Kamanda wa huduma ya mawasiliano ya jeshi Jenerali Leo Kasonga amepongeza juhudi ya waaskari jeshi wa FARDC huku akitaja kwamba wanajeshi hao ndio watafanya kazi wa mwisho wa idadi ya watu wa Kongo. Alisema hayo kando ya siku ya jeshi ya Kongo inayoazimishwa Mei 17 kila mwaka. Ripoti kamili naye Espoir wa Kilongo Itel.
Kamanda wa huduma ya mawasiliano ya jeshi Jenerali Leo Kasonga alionyesha siku ya Alhamisi Mei tariki 16 kwamba wanajeshi hao ndio wafanyikazi wa mwisho wa idadi ya watu wa Kongo. Alisema hayo kando ya siku ya jeshi la Kongo inayoadhimishwa Mei tariki 17 kila mwaka. Kwa kutambua sifa za jeshi, sifa za askari wanaounda jeshi pia ni kulikuza, kwa sababu askari ndiye mfanyakazi wa mwisho wa watu. Kwa hiyo sisi ni wafanyikazi wa mwisho wa watu wa Kongo. Tuko kwenye huduma yake kufa badala yake ili amani iwe ukweli wa kila siku. Katika siku hii taifa linaadhimisha wanajeshi wa Kongo walioanguka kwenye uwanja wa vita na wale ambao bado wanahudumu chini ya bendera mbele ya taifa zima la Kongo. Jeshi linakutana Ijumaa hii Mei tarehe 17 kwenye mzunguko wa Forescom. Jiwe la kumbukumbu la askari wa Kongo linawekwa. Kwa upande wake, naibu kamanda wa huduma ya mawasiliano na habari ya FARDC Brigadier General Sylvain Ekenge alikumbusha kuwa wanajeshi wa Kongo walipigana na kushinda vita katika miji kadhaa. Walipigana Afrika Mashariki, Burma, Ethiopia na Cameroon. Tunapozungumza kuhusu Saio, Gambela, hii ni miji nchini Ethiopia. Ni maeneo haya, majina haya haya ambayo yanaashiria ushindi mkubwa wa nguvu ya umma, na ushindi huu haukufa na njia, ndivyo alivyodokeza. Tarehe 17 Mei pia inaashiria kuingia kwa wanajeshi kutoka muungano wa vikosi vya kidemokrasia vya ukombozi wa Kongo AFDL kwa ufupi, katika mji mkuu wa Kongo wakiongozwa na marehemu Laurent Desire Kabila. Muungano wa waasi ambao uliangusha utawala, muungano wa waasi ambao uliangusha utawala wa Marshal Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Asante sana kwako Mshalangwa London, Israel. Tunaendelea na habari lifuatayo ni kwamba bunge la kitaifa latarajia kuwa na kiongozi mpya nafasi 7 za ofisi ya mwisho ya bunge la chini ya ardhi. Dev Sangwa na ripoti kamili.
Kwa jumla wagombea 8 ndio wanashiriki kwenye uchaguzi wa baraza la ofisi ya mwisho ya bunge. Nafasi ya naibu mwandishi pekee ikienda kwa uchaguzi ina wagombea wawili, Dominique Munongo pamoja kwa Jamhuri na Costa Mutamba Dipro. Kando na nyadhifa za uraisi na ripota ambazo zilikuwa na wagombea mmoja, Kamere na Joli. Waliosalia walikuwa na wagombea wanao shindana. Tume iliundwa na Mboso iliwafukuza wote. Siku ya Jumamosi Mei 18, hotuba za wagombea, uchaguzi na uwekaji wa wajumbe wa ofisi wa mwisho utafanyika. Hatua hii ni dhamira ya mwisho.
Ulimwengu wa Kikristo humo katika maandalizi ya sikukuu yao ya Pentecost, iliyo sikukuu inayoadhimishwa na Wayahudi pamoja na Wakristo. Hapo awali sikukuu hii iliazimisha safari ya wana wa Israeli kutoka Misri. Katika tukio hili, matunda ya kwanza ya mavuno ilitolewa kwa Mungu. Kidogo kidogo, sherehe hii iitwayo Shavuot inahusishwa na kumbukumbu ya kupitishwa kwa meza ya sheria kwa Musa, ambao ni kusema na kuazimishwa kwa dini ya Kiyahudi. Katika Agano Jipya, mitume walianza kanisa baada ya Roho Mtakatifu kumiminwa juu ya wanafunzi na kufungua kwa ufahamu wa imani. Habari ifuatayo ni kwamba MONUSCO yamwagiliwa maua na shirika la kiraia la Ituri, huku shirika hilo likitaka mchango wa kofia za bluu katika ulinzi wa maeneo ya waliokimbia makazi yao tarafani Djugu. Fateni maelezo ya ziada.
Jumuiya ya kiraia ya Ituri ilikaribisha Alhamisi Mei 16 mchango wa kofia za buluu za MONUSCO katika ulinzi wa maeneo ya waliokimbia makazi yao zilizowekwa katika eneo la Djugu. Rais wa muundo huu Dieudonné Losa alitambua hili wakati wa kutathmini hali ya usalama katika jimbo hili. Aliripoti kuwa walinda amani wanahakikisha usalama zaidi ya watu milioni 1 waliokimbia makazi yao dhidi ya mashambulizi ya makundi yenye silaha. Katika hafla hii, Dieudonné Losa aliomba kuanzisha upya kwa amani ya kudumu huko Ituri ili kuwaruhusu watu hawa kurejea katika vijiji vyao wanakotoka. Jimbo la Ituri kwa sasa lina maeneo 57 ya watu waliokimbia rasmi bila kupuuza maeneo mengine ambao hayajaorodheshwa. Wakazi wa Ituri wanashukuru kwa mchango mkubwa wa MONUSCO katika kuwapendelea waliokimbia makazi yao, alisisitiza. Kulingana na jumuiya ya kiraia ya mkoa, karibu watu 100 waliokimbia makazi tayari wameuawa wakati wa uvamizi wa wanamgambo katika maeneo ya Lala na Savo katika tarafa la Djugu. Rais wa Kongo amepokea Kardinali Ambongo mnamo Mei 16 mwaka 2024 katika jiji la Umoja wa Afrika huko Kinshasa. Wawili hao walikuwa hawajakutana tangu kuchaguliwa tena kwa Felix Antoine Tshisekedi mnamo mwezi wa Disemba mwaka 2023. Katika miezi ya hivi karibuni, kardinali huyo alitoa matamshi makali kwa utawala. Kwa hiyo, mkutano huu ulikuwa fursa ya kufafanua misimamo. Ripoti kamili naye Espoir wa Kilongo Itel.
Kardinali Fridolin Ambongo alitarajia Alhamisi Mei 16 kwamba kanisa na serikali zitafanya kazi bega kwa bega kwa ajili ya ustawi wa watu. Askofu mkuu wa Metropolitan wa Kinshasa alielezea matakwa yake baada ya mahojiano na mkuu wa nchi katika jiji la Umoja wa Afrika huko Kinshasa. Matakwa haya, tunalazimika kufanya kazi pamoja bega kwa bega kwa ajili ya ustawi wa watu hawa na kwa manufaa ya nchi yetu ambayo iko hatarini kwa sababu ya uhasama wa nchi jirani tunazozijua, alieleza Fridolin Ambongo. Fridolin Ambongo pia alionyesha kuwa mabadilishano haya yaliwaruhusu kuangazia masuala kadhaa yaliyosikika kwenye wavuti katika kelele ambazo tumezisikia kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni. Nilitaka kuonana na mkuu wa nchi, alinipa fursa hii kukutana naye kama viongozi wa nchi ili tuweze kuangazia mambo tofauti, alisema kardinali huyu. Kwa askofu wa Kikatoliki, mkutano huu na rais wa jamhuri pia ulikuwa wakati wa ufafanuzi, kama ninavyomnukuu: wanaume wanapozungumza wao kwa wao mambo huwa wazi. Ni kwa hisia za kuridhika na shukrani kubwa kwa mkuu wa nchi kwamba ninaondoka katika ofisi hii. Kwangu kwa kawaida hakuna tatizo tena, kulikuwa na kutoelewana zaidi kuliko tatizo halisi. Anakumbuka kwamba yeye na mkuu wa nchi wana wasiwasi sawa kwa ustawi wa Kongo na kuhakikisha kwamba nchi hii inaweza kurejesha utulivu na heshima yake katika eneo la kimataifa. Mkutano kati ya watu hao wawili unakuja siku chache baada ya mwanasheria mkuu wa serikali katika mahakama ya Kasasio kuagiza katika barua iliyoshuhudiwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali katika mahakama ya rufaa ya Matete kufungua uchunguzi wa kimahakama dhidi ya Kardinali Fridolin Ambongo. Fremond Vonde aliamuru mwanasheria mkuu wa serikali katika mahakama ya rufaa ya Matete kuchunguza tabia ya uchochezi inayosababisha vitendo vya uhalifu dhidi ya Kardinali Fridolin Ambongo. Kupitia barua yake ya Aprili 27, hakimu huyo mkuu alikuwa amemshtaki askofu mkuu Mkatoliki kwa kukiuka dhamira kimakusudi na kupata raha kupitia uenezaji wa uvumi wa uongo na kuchochea watu kuasi taasisi zilizoanzishwa na mashambulizi dhidi ya maisha ya wanadamu. Mashirika ya kiraia na watendaji wa kisiasa walikuwa wameelezea kutoidhinisha mbinu hii ya kisheria.
Asante sana.